Harassment in Narok. Na pia nishukuru Wakikuyu wa huko kwa kuwa na ujasiri na kukataa kuuziwa uoga. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwaheithia nyũmba itũ gĩtĩo na mwandĩithia ta mũtongoria wanyu. Nĩ ngenete mũno nyũmba, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro na mũtikenderio guoya. Ngwenda inyuothe mũingĩre kĩama kĩa DCP. Ĩyo nĩyo nyũmba itũ, ĩyo nĩyo ngari itũ ya rũrĩrĩ, ĩyo nĩyo mwĩgito witũ, na nĩyo hinya witũ, na nĩyo ĩgũtũkinyia kũrĩa twendaga gũthiĩ. Nĩ ndakena mũno nyũmba, nĩ mweka wega mũno. Mwanake ũyũ wĩtwo Wanyoike kũmũnyitĩrĩra, mwaheithia nyũmba itũ gĩtĩo Kenya ng'ima, na ni ta mũtongoria wanyu mwandĩithia thĩinĩ wa Kenya. O rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Na ndĩmwĩre twaiguithania no ũgakua bendera itũ ya gĩtĩ kĩa gavana, nyũmba itũ yothe kanini na kanene, ĩtakwenda kũmenya ĩtagwo atĩa, ĩtakwenda kũmenya kwao nĩ kũ, mũndũ ũrĩa tũkahe tigiti wa DCP, andũ a nyũmba itũ yothe makaroka tene mamũhe kura. Tũtikwenderio guoya Nairobi rĩngĩ. Nairobi ĩno nĩ ithuĩ aingĩ, biacara ciothe nĩ citũ, tũtikwenderio guoya rĩngĩ. Tũtingĩhota gũcaria indo tũremwo nĩ kũrangĩra atĩ gũtuĩke nyũmba ĩno itũ nĩ yaga mũndũ ũmwe ũngĩrangĩra indo cia nyũmba itũ. Niĩ ndĩmwĩre ndikwenderio guoya, na njĩre Ruto nĩ atũhũre ũguo arenda, erwo nĩ atũhũre, nĩ atũbangĩre maũndũ marĩa mothe atũbangĩire. No erwo mũkungi akorire ũ, mũkungi akorire ũ, mũkungi akorire ũ. Andũ a nyũmba itũ mũtikamake, no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo kĩ. Twahũrirwo nĩ mũthũngũ na gũtirĩ kũndũ atũtwarire, tũkĩhũrwo nĩ Moi gũtirĩ kũndũ atũtwarire, ona Ruto gũtirĩ kũndũ agũtũtwara. Nĩguo andũ aitũ, ndĩrenda kũ introduce mwanake wĩ haha ũrĩa ũrathurirwo Narok nĩ andũ a nyũmba itũ na Maathai, etagwo Douglas Maskonde. Ũyũ mwanake agwĩtwo Douglas Maskonde, nĩ mwona ũguo arũngarĩte ta mũtĩ. Tũraugire nĩgetha tũthondeke ndũgũ njega na Ũkabi. Ndĩrera andũ a nyũmba itũ tũthure Mũkabi nĩgetha tũthondeke ndũgũ na mũka, na ndũgũ ĩyo nĩranjirie kũruta wĩra, tondũ rĩrĩa Ruto aratumĩte andũ ao mahũre Gĩkũyũ, Maathai nĩo maragitĩire Gĩkũyũ. Koguo ndũgũ ĩno itũ na Ũkabi nĩ nje. Nĩguo andũ aitũ, niĩ nĩ njoketie ngatho kũrĩ Ũkabi mũno, na nĩ tũkũnyitana tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe. Sit down. Ndĩrenda kũmũ introduce aheshimiwa arĩa me haha, tondũ rĩu nĩ gũcagacire kwahũrwo tear gas. Twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo Kamande Mwafrika wa Roysambu, twĩna Wanjikũ wa Mũhĩa kuma Kipipiri, twĩna ũngĩ, twĩna mheshimiwa Jane Kihara MP Naivasha, twĩna gĩtungati gitũ mwanake wa rũrĩrĩ Senator wa Nyandarua John Methu. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ rĩ, twĩna thigari kana tũtirĩ? Twĩna thigari kana tũtirĩ? Mũtikamake, mbara ĩno nĩ tũgũto. Nĩ mũrathurire Wanyoike na nĩkĩo mena ũru mũingĩ ũguo, nĩkĩo Ruto aratũtũmĩra mĩkora ĩtũhũre. Pia niko na deputy party leader wetu Cleophas Malala, kijana wetu wa nguvu. Nĩguo andũ aitũ, niĩ andũ aitũ rĩngĩ O rĩngĩ, o rĩngĩ, handũ ha rũrĩrĩ, handũ ha nyũmba itũ harĩa yothe yarũma, andũ a Kariobangi, mũtiũĩ wega ũrĩa mũtwĩkĩte ta nyũmba, mũtiũĩ gĩtĩo kĩrĩa mũtũheithĩtie Kenya, mũtiũĩ riri ũrĩa mwahumbithia Kenya. O rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Wacha huyu Cleo Malala kuja useme kitu. Ona ni nĩngũheana Thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante. Kwanza kabisa ni kumregeshea Mwenyezi Mungu shukrani kwa yale mazuri ambayo ametutendea, haswa kwa kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Wanyoike amechaguliwa kama MCA wa kwanza kwa chama chetu cha DCP. Vile vile pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia MCAs wawili, Mheshimiwa Masikonde na Mheshimiwa Dickson Aduda wa Kisa East. Mimi kwanza ningependa kuambia taifa letu kwamba mwaka uliopita Rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuchaguliwa kama rais na kusaidiwa na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliamua kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, na akasema kwamba baada ya wiki mbili ama tatu Rigathi Gachagua atakuwa amekwisha. Leo mwaka mmoja baada ya hayo maovu, Rigathi Gachagua amekuwa na nguvu kuliko hata vile alikuwa last year. Mlisema kwamba Rigathi hawezi fungua chama na chama cha Rigathi hakiwezi pata hata MCA. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Ndiyo ni ya mlima, lakini ya Kenya nzima. Kenya nzima. Na ningependa kuambia Wakenya, mnajua nyinyi mnadhania mnasikia tu mahali panaitwa Kisa East. Ningependa kuwaelezea Kisa East ni wapi. Kule Kisa East ni Western Region. Na sio Western Region peke yake. Kule Kisa East ni Kakamega County. Na sio Kakamega County peke yake. Kule Kisa East ni Khwisero constituency. Na sio Khwisero constituency peke yake. Kule Kisa East ndio mahali nyumba ya Francis Atwoli iko. Sasa MCA wa Francis Atwoli ni wa Wamunyoro. Sasa kati ya Francis Atwoli na sisi ni nani shenzi? Sasa kutoka leo Atwoli ukitaka basari mpaka uende kwa MCA wa DCP. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tutazidi kupanua chama chetu kiwe cha Wakenya wote, na kiongozi wetu William Ruto unatupa tear gas hapa. Hata utupe tear gas kwa watoto kiasi gani, yule mtu anaenda kukutoa kwa kiti, presidential candidate wetu ni Rigathi Gachagua. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakristo wa Kariobangi hamjambo?
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Tunataka tuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa, na nyinyi watu ya Kariobangi tunataka tuwashukuru pia kwa kutuletea heshima kubwa sana, na tunataka tuwashukuru kwa sababu ya kuchagua candidate yetu wa chama cha DCP. Mimi jambo yangu ni moja, moja pekee yake kwa Mheshimiwa William Ruto, moja pekee yake. Mheshimiwa William Ruto, wewe ulikuja kanisani, ukakuja kanisani hapa ukatuambia Ngai nĩ mwega hende ciothe mwathani agocwo. Hiyo kanisani ambayo uliombewa, hata kama sisi unatuchukia kiasi gani, hapana piga sisi tukiwa kanisani, hapana rusha tear gas kwa kanisa. Na tunataka tu tukwambia kitu moja, upige tear gas, upige mawe, upige risasi, mambo yako tumeshamaliza. And we cannot and we shall not and we cannot bow to you because wewe sio Mungu. Sisi mtu ambao tunaweza kupigia magoti ni Mungu peke yake. Asanteni sana watu wa Kariobangi, Mwathani amurathime.
Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Kushauri amekupoteza. Ati wewe ukifikiria ati hii jamii utaihangaisha, utaipiga, ati ndio ikukubali, ni wakati wako unapoteza. Mimi niseme watu ya Kariobangi, asanteni sana. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Na kati ya viti 88, 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo watu wetu msitishwe, msihangaishwe, muvumilie. Gutiri bureteka gatea? Gutiri bureteka gatea? Na msijali maneno ya mbere. DCP haikuwa na candidate mbere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Kisa East tukashinda, Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi